Ni mpaka umeamua kufanya mambo kwa utofauti ndipo utakapoamua kuwa wa tofauti, na ni mpaka umekuwa wa tofauti ndipo utakapokuwa juu tu. Kuifikia ile nafasi ya juu tu lazima uwe wa tofauti. Kwa hiyo kusudia kuwa tofauti. Kwenye Biblia wote waliokuwa tofauti walifanya vitu tofauti. Kwa hiyo kusudia kuwa tofauti, na anza safari ya kuwa tofauti, na amua kuwa tofauti. Na kuwa tofauti ni lazima ukusudie, afu uanze kutafuta mawazo. Mfano, kwenye eneo lolote lile la maisha yako ambalo unataka upige hatua, unataka Mungu afanye jambo, waza, je, navyo lishughulikia hilo jambo ni kwa namna ile ile ya mwaka jana, ya mwaka juzi, au kuna kitu kipya nimefanya, au kuna kitu kipya nimeongeza? Eneo ambalo nataka nione matokeo, ninaliendesha au nalishughulikia kama mwaka jana, njia ni zile zile, hamna kitu nimechoongeza, hamna kitu nimechoboresha, hamna kitu nimechokiweka kipya, au kuna mambo mapya nimeweka? Wewe jiulize hilo swali kwenye eneo lolote lile, sababu lazima uwe na mbinu zisizokuwa za kawaida. Lazima uende nje ule kawaida, nje ya mapokeo, kwamba hili jambo au namna ninavyopambania jambo langu hili naliendesha sawa na wengine wote wanavyoliendesha, naenda na ukawaida wa wengine wote wanaoenda nao, au mimi kuna cha kwangu ninaweka, kuna kitu kipya natafuta kuweka. Lazima utafute, nataka mpenyo wapi? Okay, kwenye hilo eneo unaotafuta mpenyo, kuna kitu kipya umechokiweka? Yaani je, kuna wazo jipya linaingia? Namna unavyolipeleka ni kwa staili ile ile ya kila siku au kuna staili mpya kwenye kila eneo? Nataka nimjue Mungu zaidi. Okay. Katika kumjua kwako Mungu zaidi, ni mambo gani ambayo unayafanya ili umjue Mungu zaidi? Kama mambo yako ya kiroho unayapeleka kama mwaka jana, kama mwaka juzi, unamjuaje Mungu zaidi? Inawezekana ukamjua Mungu zaidi. Yaani wewe kuomba kwako ni vile vile kama mwaka jana. Nilikuwa naomba dakika 5 ni hizo hizo, sijabadilisha. Neno kusoma, sina utaratibu wa kusoma neno. Yaani nikiwa na muda nasoma, nikiwa sina muda sisomi. Haiwezekani. Mimi ibada yangu ni ya Jumapili tu, hata maombi ni Jumapili kanisani, kanisani penyewe siku hiyo wasipofanya maombi ndio imetoka. Haiwezekani. Lazima utafute mambo ambayo sasa sijawahi kuyafanyaga. Nataka nimjue Mungu, ila kuna mambo ambayo kama nataka nimjue Mungu zaidi ninavyomjua, mambo gani nifanye ambayo sijawahi kuyafanya kabla? Lazima ujiulize, nawezaje kumjua Mungu? Je, nifanye kitu gani ambacho sijawahi kukifanya? Naangalia kwenye eneo langu la neno, ninaendaje kwenye eneo la neno? Mwaka jana, mwaka juzi, miaka kadhaa nyuma, kwenye eneo langu la neno nilikuwa naendaje endaje? Nasema okay, nilikuwa nasoma neno ndio. Sasa saa hizi naamua sio tu kusoma, nasoma lakini kila siku lazima nishike mstari mmoja au miwili kila siku na naiandika. Kunaposoma, lakini pia lazima nitafute mstari wa Biblia ambao utakaa kichwani kwa siku. Kwa hata kama ni kukalili. Unajua watu wanasema usikalili maandiko, kalili. Wewe kalili, sio dhambi. Kalili mbele nitakusaidiaga tu. Una ukalili, unaushika, una ukalili. Nikisema kukalili maana sisemi usiuelewe. Unajua saa nyingine hata darasani saa nyingine kuelewa kunakuja baada ya kukalili. Saa nyingine unakalili kwanza kitu, alafu unakielewa baadaye. Sasa andiko hilo unalishikaje kama hujalikalili? Maana mtu anasema kukalili, usikalili maandiko, likalili. Mfano mtu Yohana 3:16 inasemaje? Lazima umelikalili, imeandikwa. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminiye asipotee bali awe na uzima wa milele. Hiyo maana imekaa kwenye ubongo. Ubongo kazi yake ni kutunza. Akili kazi yake ni kuelewa. Ubongo hauelewi, ubongo wenyewe unakalili, unashika. Ubongo unashika, akili inaelewa. Kazi ya ubongo ni kushika, kutunza kumbukumbu. Ndio maana ubongo ukivurugika mtu anasahau, anakuwa anasahau mambo. Lakini akili inakupa kuelewa, akili inakupa kujua. Ubongo haukupi kujua, ubongo unakalili, akili inakupa kuelewa na kufahamu. Kwa hiyo unaweza kwamba kila siku lazima nishike. Unaposhika kwenye ubongo wako andiko moja, lile andiko ndipo unalitafakari. Sasa unatembeaje kwenye unatafakari andiko na wakati halimo ndani yako? Biblia inasema yeyote yaliyo mema, yeyote yaliyo ya staha, yeyote yenye kupendeza, ukiweko wema wowote, ukiweko jambo la kupendeza, ukiweko si utakatifu wote, yatafakarini hayo. Okay, kwa natakiwa nitafakari tafakari. Kwa naanza kujibu, okay, saizi naamua kila siku nashika andiko moja alafu nakuwa nalitafakari. Nikitembea naliwaza. Nikitembea naliwaza, naliwaza, natembea ninaliwaza, nalitafakari. Sio kitu cha unaweza kujibidisha. Ukisahau unajikumbusha, nafikia nirudi hapa. Ukisahau unarudi, ukisahau unarudi mpaka unazoea. Okay, kwenye eneo langu la maombi nilikuwa naombaje? Nilikuwa naomba dakika 5, dakika 10. Saizi nataka niwe naomba lisali moja au masaa mawili. Kuna jiwekea ratiba. Nikienda kwenye maombi hata kama ya kuomba yakiniishia, sitoki mpaka huo muda umefika.
Na huo muda naomba, naomba, yakisha kuomba nakaa hapo naambia Yesu nisaidie na kusikiliza, ninaendelea kuomba. Yakiniishia nakaa kimya namuwaza Mungu peke yake mpaka ule muda ufike. Utajikuta ndani ya ule muda Mungu anakusemesha mambo. Sababu Isaya anatuambia bali wale wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, wataruka juu kama tai, watakimbia hawatachoka, wamngojeao Bwana. Kwa nikiomba kwenye maombi, hata maneno ya kuongea yakiniishia, nakaa pale namngoja Bwana, siondoki mpaka muda wangu umefika, au mpaka nimesikia kitu moyoni mwangu. Ukifanya leo, kesho, kesho kutwa, kadri unazidi kufanya unazidi kupata wepesi, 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 wepesi. Unajikuta kila ukienda unapata mpenyo, kila ukienda kwamba unapata mpenyo, na unajikuta ghafla Mungu anakusemesha.